Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu ambaye unatusikiliza na kututizama kwa sasa. Ni ushuhuda ambapo nipo na dada atajitambulisha anaitwa nani na nini ambacho ametendewa na Mungu. Mimi naitwa Regina Mmoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Salama kabisa.
Kwa jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Furaha Mligo, nimefikia Ilangamoto.
Ndiko unakotokea.
Ndiyo.
Nini ambacho Mungu amekutendea katika maisha yako?
Mungu amenitendea mambo makubwa. Nilikuwa nasumbuliwa na roho ya madeni. Nilivyopokea neno la unabii wakati wa kupokea fidia. Nilivyopokea yale maneno ya kinabii alivyotamka mtumishi wa Mungu, nikaamini. Wale watu waliokuwa wananidai mpaka leo sijasumbuliwa tena. Amen.
Na hayo madeni yamekusumbua kwa muda gani na ilikuwapo ni sehemu ngapi tofauti?
Yaani haya madeni binafsi mimi mwenyewe sielewi, yani mpaka nilivyokutana nayo nikawa sielewi cha kufanya, na hata huko nilikotoka mpaka nimefika hapa, kwa sababu mimi nimetokea Ludewa. Kwa hiyo hata kutoka mpaka nimefika hapa ni kwa neema tu ya Mungu. Kwa hiyo nilifika hapa nikawa naishi yani kwa hofu, kwa oga. Kwa vile nilivyopokea maneno ya mtumishi alivyonifundisha, fanya hivi, fanya hivi, na ukiona hao wanaokudai wanakupigia simu waelekeze mahali ulipo, na nikafanya vile vile kadi nilivyoelekezwa na mtumishi kwamba waelekeza, nikawaelekeza kwamba mimi napatikana Forward and Face, mkinihitaji nitapatikana hapo. Kwa hiyo toka nilivyowatamkia vile hawajawahi kunisumbua tena, na wakasema wao yani nafasi ya kuja huku wenyewe hawana, nitakapopata pesa zao niweze kufanya nini, kuwatumia. Ndio nilivyojibiwa hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa kimya.
Kimya kabisa, sijasumbuliwa tena.
Na kwa kuangalia ni kama watu wangapi, inawezekana ni kampuni au taasisi, yani kwa makadirio ni kama shingapi hivi na sehemu zipi na zipi ambazo ulikuwa unadaiwa?
Yaani sehemu nilizokuwa nadaiwa ni kama sehemu 5. Yaani unapokuwa unakopa ile hela unakuwa na shida, na niseme hata sikwenda kwa akili zangu, sijajua nilifika fikaje. Wanakupangia kwa mwezi kwamba hii mwezi unapofika 200,000 wewe umemaliza. Ina maana ukishindwa kulipa ile 200,000 unasema jamani ni labda nimefelia kiasi fulani, wanakwambia renew mkopo. Kwa hiyo unapokuwa una renew mkopo una renew na wanakupiga na adhabu. Kwa hiyo ile hela inakuwa inafanya nini? Inaongezeka, inazidi, inazaa, inazaa. Kwa hiyo uwezekano wa kuendelea kupeleka marejesho unakuwa ni mgumu, unashindwa. Kwa hiyo ilifikia hatua ikanifanya mimi nikimbie. Niliona mazingira kwangu yamekuwa ni magumu, na hususan ninasomesha mtoto yupo chuo. Kwa hiyo nikawa nashindwa hata kumlipia ada mtoto, hata mpaka sasa hivi mtoto anafanya kusomeshwa na watu. Yani Mungu amewainua watu ndio wanaendelea kumsomesha yule mtoto.
Kwa ni kama shingapi hivi kwa sasa, kwa sababu naamini ni kwenye kampuni hizo za kupeleka pesa kila siku, si ndio?
Amin.
Kwa hiyo ni kama kiasi gani, yani ukipiga hesabu mpaka sasa madeni tu?
Yani nikijumlisha yale madeni pamoja na riba, zile adhabu adhabu ambazo nilizokuwa napewa zilifika milioni 2.
Sawa. Na una neno gani la kumwambia yule tu na yeye ambaye ana madeni, ana changamoto nyingi za madeni, anakaa bila raha, una kipi cha kumwambia?
Mimi ninachowaambia wanaodaiwa, haya madeni sio yani kuna madeni mengine sio ya kawaida. Yani ni changamoto tu ambazo tunapitia. Kwa hiyo wasikate tamaa. Vitu kama hivi yani nitakuwa kumwamini Mungu. Na nina jambo lingine la kuhusu unabii ambao alitamka Mkane Jumapili, ile siku ya kupokea moto. Akawa anazungumzia kuhusu habari ya ndoa kwamba wenye ndoa zinazosumbuliwa. Mimi nilikuwa kwenye mahusiano ndani ya miaka 3, yule mwanaume alichukia tu, yani aligafa tu, alinichukia, tukawa kila mtu yuko kivyake, yeye kwao na mimi kwangu. Lakini Jumapili ya juzi ya kupokea moto, alivyotamka neno la kusema wanaosumbuliwa na ndoa, tukasogea pale mbele. Mimi nilienda pale kwa imani. Alivyosema nenda mkaandae chakula, mkishaandaa chakula tumeni meseji. Mimi kiukweli mume wangu mpaka sasa hivi sielewi yuko sehemu gani, anaishi wapi, mimi sijui. Lakini mimi nilitoka na lile neno. Nikamwambia mimi natoka na hili neno la kinabii. Ninaamini neno hilo alilotamka, nina uhakika popote pale alipo Mungu atafanya. Na huyu mwanaume kama sio kunipigia simu atanitumia message. Imefika Jumatano, yani ametuma message zile ambazo zinatakiwa, yani message zile ambazo watu yani tuseme mke na mume zile za kutumiana, mara nimekumisi mpenzi wangu, kaniuliza uko wapi, mimi nikamuelekeza mimi niko Forward and Face, unafanya yani, kanioje maswali mengi, unafanya nini hapo? Nikasema hapa namtumikia Mungu.
Nikamwambia hivi na yeye nikamshauri. Nikamwambia mume wangu, na wewe kulingana na changamoto zako zinazokusumbua, kama kuna chochote unapitia, fika forward, utapokea kama nilivyopokea mimi uponyaji. Alichonijibu akaniambia, sawa mpenzi, nimekuelewa, ninaomba Mungu akinijalia na mimi nitafika. Kwa hiyo nilivyoona neno lile limetamkwa vile na Ijumaa mtumishi Pastor John alivyosema tutunze muujiza, nikasema hapa inatakiwa Jumapili na mimi nitoe na mimi nishuhudie.
Kwa hiyo mambo ni safi.
Mambo ni safi kwa message, ila bado kunifikia, bado hiyo ndio bado. Ila ninaamini atafika.
Amina. Ubarikiwe sana kwa imani kubwa ulionayo.
Amina, nashukuru mtumishi.
Asante sana.